Kiingereza pia kinapanda bana.
Kiingereza yangu unaweza ukacheka nikisema niongea Kiingereza hapo unaweza ukakufa na cheko.
Ongea na Gigy Money sasa hivi, mwambie Kiingereza jinsi unavyompenda, unataka afu unataka kumuoa kwa Kiingereza.
Gigi jinsi ninavyompenda. Gigy Money. I love you. You're so sexy. The shape for you. The sexy. Me, Mr. Champagne. The views you. You so sexy. Nataka nikupeleke Burundi.
Karibu sana kwenye chemba la ENT na tunapiga story leo na moja wa wasanii wakubwa tu kwa upande wa Burundi. Amekuja kutembea Tanzania na ana media tour. So utafahamu baadhi ya vitu mbalimbali kuhusiana na mziki wake. Si mwingine ni Mr Champagne. Huyu jamaa bana alipata maarufu sana Bongo baada ya kuwa anafanya zile comedy zake ambazo zilitembea tembea. Yaani una moja alikuwa anaongelea wadada ambao wanakula kwenye mahoteli makubwa, alafu kipindi cha corona kama walikuwa wako nyumbani ila waoneshi mazingira yao, wakaa anasema basi badada mwe mnaonyesha badada. Lakini sio hivyo tu, aliweka trend pia kutokana na kusema yuko tayari kumuoa Gigy Money na mengineo mengi. Mr Champagne, karibu sana Tanzania.
Yes, Mr. Asante sana.
Ndio.
Nimekaribia.
Okay, uko Tanzania leo siku ngapi?
Yeah. Siku mbili.
Siku mbili.
Ndiyo.
Na utakuwa kwa muda gani hapa?
No, ndafanya siku 10 tu. Siku 10 naondoka ya.
Siku 10. Okay.
Yeah.
Umeshakutana na Gigi?
Gigi tumekutana jana.
Okay.
Yani
Anasemaje swala lako la kumuoa?
Gigi tumekutana jana, lakini sitaongea kila kitu sahi kwanza. Hiyo ni
Tusubiri.
subiri.
Exclusive.
Lakini phone niongea na mama yake. Yeah.
Vipi lakini Burundi?
Burundi tuko poa, tuko fresh, kila kitu sambamba.
Okay.
Yeah, tunapambana.
Waambie kuhusu muziki wako kidogo wasikie.
Okay, Mr Champagne ni msanii kutokea Burundi na nafanya kazi nzuri, tunapambana polepole.
Yeah.
Na kwa jina langu la Instagram unaandika Mr Champagne. Unaandika hiyo Mr kwa Kiswahili kisha Champagne inakuya kama champagne tu. Nimeanza mziki hivi bado hivi niko na miaka 5 sasa niko kwenye game ya mziki.
Okay.
Ila zamani nilikuwa naitwa kama Fally Ipupa wa Burundi.
Okay.
Yeah. Pia nafanya comedy.
Uh-huh.
Na vichekesho ambao nikifanya we mwenyewe kwenye huko unasikia kama huyu anafanya kichekesho. Sio vichekesho nikifanya vichekesho sio nibadilishe sauti au nini. Hivi hivi tu niko naongea na we na maneno niko naongea unasikia kama inakusisimua kwenye huko ya ndio hivyo. Niko na album moja pia na niko mcheza nacheza na hiyo cheza. Nachezaga ya Malinga.
Malinga.
Ya nikisema nikatike hapa kiuno changu badada ndio wanapendaga sana. Sasa nikikata kiuno hivi nasema badada kwenye wako wanasema ewan is handsome.
This is handsome.
Is handsome ya.
Kiingereza pia kinapanda bana.
Kiingereza yangu unaweza ukacheka nikisema niongea Kiingereza hapo unaweza ukakufa na cheko. Yeah, lakini ndio hivyo tena. Ni vile nataka mata mwalimu sasa wa Kiingereza wa kunifundisha Kiingereza.
Okay.
Yeah, lakini pole pole.
Ebu subiri, ongea na Gigy Money sasa hivi, mwambie Kiingereza jinsi unavyompenda, unataka afu unataka kumuoa kwa Kiingereza.
Gigi jinsi ninavyompenda. Gigy Money. I love you. You're so sexy. The shape for you. The sexy. Me, Mr. Champagne. The views you. Nasikia ndakufa tu. Yaani nikikuona nasikia ndakufa.
Umeshindwa bana kumshawishi. Mwambie unataka kumuoa kwa Kiingereza.
Gigy Money. Gigy Money. Me, Mr. Champagne. For me. Oh my God. Oh my goodness. Gigy Money. You're so sexy. Nataka nikupeleke Burundi.
Kimekushinda.
Bala English noma.
Basi mwambie kwa Kilingala.
Kwa Lingala. Oh, okay. Gigy Money. Za mwasi kitoko nayebi te nayebi naloba ndenge nini. Donc soki ntango natali yo Gigy Money, namonaka donc namoni mpenza mwasi moko boye auti nde na lola. Donc Nzambe nde akitisaki yo mpona nabala yo. Gigy Money mpenza oza na bataille moko boye, oza sexy. Gigy Money oza mpenza donc mingi mingi nalela nde ba lèvre na yo. Ah, Gigy Money, soki napesi yo ata bisou, ah, nakoki okufa. Nakoki okufa Gigy Money. Kwa mwambia na Mkirundi. Gigy Money, ah, uri mwana mwiza cyane. Ah, ufise amataye meza cyane. Oh Gigy Money, uri kirezi? Oh ndagukunda. Gigy Money ndagukunda. Oh Gigy Money. Hatari kweli.
Bana, umekuja kwa ajili ya muziki. Ni nani anakuvutia unatamani sana kufanya naye kazi, na kwenye hizi siku 10 utamtafuta kwa ajili ya kufanya naye kazi?
Yeah. Msanii ambaye ananivutia sana, Diamond Platnumz, ya ni msanii ambaye amepigania mziki wa Tanzania, pia mziki wa East Africa, pia mziki wa Afrika.
Diamond Platnumz.
Ya, na nampenda sana kwa kuwa kwanza ametangaza mziki, ametangaza Kiswahili na ametetea sana East Africa. Unajua hapa nyuma nyuma tumeelemewa sana wa Nigeria. Wa Nigeria nyuma nyuma wametuelemea sana. Yaani ukiwa wa Nigeria unajisikia kama hujasikia mziki. Ila leo tumesahau, sijui huku kwenu, lakini sisi Burundi tumesahau mziki wa Nigeria. Kwa sasa bila kudanganya, sitaki kuwa mnafiki. Tanzania inatudomine sana Burundi. Tanzania, yani muziki wa Tanzania unapendwa sana Burundi. Ya, muziki wa Tanzania unapendwa sana Burundi na Diamond iko kati ya wasanii ambao wametangaza sana na kuipeleka sana muziki wa Tanzania sana sana hapo kwetu Burundi. Ndio.
Okay. Sawa, wasanii wengine kama Harmonize na Alikiba labda vipi?
Yeah, Harmonize ni msanii mzuri sana. Pia ana hit Burundi na anafanya kazi nzuri na anajua imba. Alafu ni msanii ambaye kwa gisi mimi namuona kama ni msanii ambaye yuko na vision kubwa sana. Yeah, vision yake sio vision mwake ndio vision. Yeah, vision yake naona iko mbali sana. Ni mtu ambaye najua kama kesho yake atafikisha naye Tanzania mbali zaidi. Alikiba ni kama gisi unasikia anamuita king, na ni king kweli. Sauti nzuri. Afu nyimbo zake zina mvuto. Anaimba maneno mengi ya maana. Afu ni msanii kwanza ambaye ameanza muziki kitambo. Burundi Alikiba anaheshimika sana. Pia mimi nampenda sana kwanza sauti yake. Unaona? Afu Alikiba ni mtu ambaye yuko simple. Na ukiona mtu yuko simple sana ujue ni mtu ambaye amebarikiwa na Mungu. Alikuwa Burundi hapa nyuma nyuma tulionana na amenishauri mambo mengi sana. Amenishauri mambo mengi sana kuhusu muziki. Tulikala naye kitu cha dakika kitu cha saa 3 saa 4. Iko ananishauri tu, ananiambia muziki ni hivi, ni hivi, ni hivi. Ukitaka kutoboa fanya hivi, pambana, maisha ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Nilimpenda sana.
Okay. Sawa. Kwa sana sana ambao unatamani collab naye ni Diamond. Kwa wasichana,
Asa pale unasema ya collab, nilijibu kama gisi umeniuliza.
Okay, collab vipi kufanya naye?
Yeah, unajua msanii wote naweza nikafanya naye collab. Yeah, msanii wote naweza nikafanya collab. Na unajua kila mtu kwenye maisha, kila mtu kwenye maisha yake lazima fulani, na unakuwa na mtu fulani ambaye unakuwa na una visionne, unamtizama kwa mbali hivyo. Yeah. Lakini wasanii wote mimi nawakubali, wasanii wote wanafanya kazi nzuri, na kila msanii wote mwenye mimi naweza nikabahatika kukutana naye, tunafanya kazi kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa wakike nani unamkubali anaimba vizuri?
Kwa wakike Nandy anaimba vizuri.
Nandy. Okay.
Gigy Money pia. Gigy Money kwanza mimi nampenda juu anajielewa kwa style yote anaenda huko. Yeah. Pia Shilole.
Shilole.
Shilole pia namkubali. Na kuna dada mmoja hivi iko WCB, nani?
Zuchu.
Zuchu. Yeah, Zuchu anafanya vizuri sana.
Okay.
Yeah, pia anavuma Burundi ajabu.
Siku 10 ushapata mchumba Tanzania?
Nilikuwa Kariakoo.
Mr. Champagne kaja Tanzania ndo kutafuta mchumba Kariakoo.
Badada. Badada. Nilikuwa Kariakoo. Sema badada ya Kariakoo, wako na speed yangu. Wako na speed, biko na speed moya ya nguvu sana.
Asa hawajakwambia Kariakoo ni sehemu za kuna biashara kule, watu wako busy kazi muda wote.
Si ndio maana. Ndio maana nisema pale Kariakoo paenda kumbana na mingi. Unaona? Tuna watu mkutana mule, sio nafasi kama Kariakoo.
Eh?
Ni nafasi ya business. Lakini nafasi ya business na Kariakoo ni kubwa. Na gesi ni kubwa, business zote pale unaweza kukumbana nazo. Na unajua kama una nafasi kama hiyo, inawezekana unaweza kukutana na dada ambaye kwa atanunua kitu afu pesa ikamwishia. Unaelewa?
Kamuongezea.
Ukamwongezea, unaona yuko anafanya ubishi na mtu, unafika unaangukia pale. Unaona? Ni ngapi nakosa dada, niambie? Kuna kosa franga fulani. Ah, okay, haina shida. Mama mpatie, mimi ndaongezea hiyo. Ah, okay dada, sasa namba yako unaishi wapi mama? Anafika nakwambia, unaona? Yeah, unaweza sana namba yako. Kisha baadaye mnawasiliana. Ndio maana nilikuwa Kariakoo. Yeah.
Okay, na haujapata?
Sijapata bado, ningaki natafuta, lakini najua badada wa Tanzania, Mr Champagne iko hapa badada. Mr Champagne iko Tanzania. Nataka badada wa Tanzania. Nasikia badada wa Tanzania mna mapenzi ya ukweli. Yeah. Sasa zile mapenzi za ukweli tunazitaka. Mr Champagne anazitaka. Yeah. Sijapata lakini najua ndapata.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Okay, na ukimpata unachana Gigy.
Nikimpata achana Gigy. GIGY Money. Au leso zimoja.
Kabisa.
Yeah.
Hata akitaka mahali shilingi ngapi unatoa?
Yote wakiniambia tu kwao nyumbani. Ndio maana tutanyonana na mamake. Lakini tutaongea. Tutadiskute, sisi tunasema mu français. Tutadiskute tuone cha kufanya.
Okay.
Yeah. Lakini msishangali namtoa GIGY Money hapa nampeleka Burundi.
Hivi hivi.
Yeah, wasonga bugali man. Tunampeleka Burundi GIGY Money. Mtoto. Jana nilimuona nikasikia nataka. Basi ndio vile. Vitakuwa tu bien.
Okay.
Vitakuwa bien.
Kwa kumalizia malizia Mr. Champagne, kama una lolote zungumza na mashabiki wako, lakini pia wakati tunamaliza mimi nataka uoneshe namna ambavyo unaweza kumsifia tajiri.
Yeah. Tajiri pesa.
Tajiri mtu mwenye pesa. Unaweza ukamwambiaje?
Utamtoa hizo pesa, utamtoa hizo pesa aje.
Unamtoaje mtu mwenye hela hela?
Yeah. Naweza nikasema hivi. Mr Champagne, mashabiki wote wa Mr Champagne mko wananifuata size. Mjitahidi sawa. Juu mimi naona depuis nifika Tanzania, toka nifike Tanzania, naona Tanzania iko mzuri sana. Alafu kuna vitu vizuri sana. Sasa siwezi toka Tanzania sijafurahi zaidi. Sababu fana mfanye fanye mchango wa pesa ili niendelee kulipa guest. Ah, ye mashabiki wangu.
Umefikia guest?
Wameninunulia gari. Walinunulia gari.
Kweli?
Walifanyaga mchango wakaninunulia gari.
Burundi.
Ya. Hapa vino hapa si wananifuata pale. Nikiwaambia tu wafanye mchango waendelee kulipa guest nibakie huku muda mrefu watachanga.
Walikununulia gari ya milioni ngapi?
Ilikuwa gari ya milioni, ilikuwa milioni 10 ya.
Ni gari gani?
Ilikuwa Port.
Port.
Port, unaijua Port?
Naijua, Ndo gari ya Mr.
Unaijua Port ya
Champagne.
hivi nichukue ingine tena. Hiyo ni ya ni hivi nichukue ingine.
Sema hiyo unachukua gari gani?
Basi hakuna michezo, hakuna michezo.
Hela zimeanza.
Siku zinakuja. Bashafana bako wanafanya, mimi nita bafana bako wanafanya kazi. Yeah, sasa na kama gisi niko hapa Mr Champagne kwa saizi kwanza. Kwa saizi kuna kampuni moja inaitwa nani? Inaitwa Access. Imenisaidia kwa kulipa guest. Yeah.
Unakaa guest ama ni hoteli au unashinda?
Si guest si ndio mwanglais. Ekala mko hotel.
Okay.
Hotel ndio tunaita hotel. Nisema guest juu na mimi nione kama watanielewa wa Tanzania.
Okay, sawa. Ukisema guest mwingine anachukulia ni hizi nyumba ndogo za wageni ambazo ni za kawaida. So
Ah, za kawaida, hoteli.
sema ni hoteli, unajua ni Mr. Champagne kafikia sehemu.
Nabadilisha, nilifikia kwa hoteli. Nilifika kwa hoteli ya nilifika kwa hoteli. Sasa unajua kitu ambacho nitasema ni kwamba Tanzania msaidie wasanii wa Burundi.
Saidia wasanii wa Burundi. Burundi kuna wasanii wengi pia wanafanya kazi nzuri. Na kiukweli Tanzania mumepiga hatua kubwa sana kimuziki. Na gisi mmepiga hatua sana kimuziki, tuna wasanii wetu wanahitaji support kutoka kwenu.
Yeah.
Na media zenu kwenu kubwa. Yeah. Tukipata support kubwa sana kutoka kwenu, kama wasanii wanafanya makolabo na wasanii wengine, watangazaji, hata watangazaji wa Tanzania, watangazaji wa Burundi, mkikutanisha inakuwa vizuri zaidi. Wasanii wa Burundi wakipata ma interview kama Mr Champagne leo amepita hapa, kesho Fizo akipita inakuwa vizuri, Sat-B akipita inakuwa vizuri, Natasha akipita inakuwa vizuri. Yeah, wako wengi pale wakina Ara Flow wanakuwa ndio wanao jina zao zinaingia Tanzania polepole. Yeah. Mr Champagne, gisi niko hapa nikikutanana na mtu wa pesa, mzee mwenye mihela zake sasa.
Don tajiri, boss ya mboka.
Yeah, tajiri. Nishasimama, nishaikala, nishamuona, nasema huyu ni bosi huyu. Kitu cha kwanza kwanza nikimsogelea tu naanza angalia kwanza kwanza kiatu yake kama ina vumbi. Unaona eh? Yeah. Natafuta kwanza naipanguza kwa kiatu, naambia mzee kiatu yako imepata vumbi kidogo, inabidi niipanguze. Yeah, baada ya kuipanguza hivyo afu naanza angalia, nasema kiatu ni ya bei. Ni kiatu ya ajabu. Nikiangalia pantalo yako ni ya ajabu. Nikiangalia shati yako mzee, hata kama ni 10,000, mimi namwambia ya $100. Hii shati mzee ni ya $100. Yeah, sasa mzee nauliza kwanza mzee.
Onyesha unavyomwambia.
Mzee unalalaka wapi? Unanawaka maji gani? Mbona kuna takata sana mzee, sikuelewi. Alafu kwenye utamuwezea sasa vizuri sasa. Unaona utamuwezea sana. Unaweza mwambia sasa badada mzee. Yaani mimi nimekuona tu. Kwa mbali nilikuwa niko naongea na dada mmoja hapa hivi. Muda kidogo tu niligeuza kamera hivi, sasa alikuona akasema anakutamani, anakupenda sana mzee. Uko na damu ya wadada. Sasa unajua kuna wazee wengi ukimtengeneza vizuri, ukimtapa vizuri, unapata pesa ya.
Anatoa hela.
Akosi kitu. Iko na kila kitu. Iko na pesa zake. Iko na nyumba nzuri, iko na gari nzuri. Kuna kosa mtu wa kumtapa sasa.
Kwa unakuwa chawa hapo.
Yeah. Unamtapa sasa. Ndio alikuwa anakosa. Sasa ukimtapa, wale watu ambao wanamfanyia kazi, gisi wanapokea na wewe unapokea. Yeah. Kuna maisha kuko kuna watu wanafanya ile uchawa na wanaishi na wanaendelea kia. Sasa naomba hiyo nayo inahitajika. Yeah.
Kwa Tanzania Baba Levo anajitaga yeye chawa.
Ah, Baba Levo anajiita chawa, yeah.
Si unamjua Baba Levo?
Naona Baba Levo.
Si unaona akili maisha yake yanaenda.
Na anajua ongea. Baba Levo. Baba Levo anajua ongea.
Amekuzidi uchawa.
Nani Baba Levo? Ah, ule bala. Na hapa kwa mimi nasema ule bala. Ndio si ndio Kiswahili yenu hiyo eh? Ule bala. Sasa mimi Kiswahili sasa ya kule kwetu sasa ningesema ule ni danger.
Danger.
Ule ni danger.
Noma. Na vipi Mwijaku?
Anajua. Mwijaku nilikuwa naye. Mwijaku namkubali sana. Mwijaku namkubali sana. Sema kwa watu ambao hawamuelewi Mwijaku, unaweza kumshikilia vibaya, lakini ukishamuelewa unaona kama ni mtu ambaye pia anakuwa iko na anatangaza muziki wa Tanzania, anatangaza nani sanaa ya Tanzania na anaipigania pia. Ya, unajua watu wanataka watu kama wa Mwijaku. Ya, mtu iko sharp sharp, iko moto moto, iko show show. Ya, anaongelea hiki, anaongelea hiki, anaongelea hiki, anaongelea hiki, inakuwa vizuri zaidi.
Okay.
Ya, lakini nadhani naona unamuelewa Mwijaku.
Yeah.
Ya, sasa mimi namuelewa sana.
Okay.
Ya jamangu badada, sasa yeye anapenda badada, yeye anataka bababa. Bababa. Mwache, mwache, mwache uongo bababa. Kuna wababa wanakulana mapesa sana kiujanja ujanja wa baba.
Utakuja Tanzania lini kufanya show?
Kukuja Tanzania kufanya show inaomba kunijitangaza zaidi. Ya, jitangaze zaidi, lakini naomba pia support. Yeah. Lakini kwa siku za mbele najua vitu vitakuwa bien.
Okay.
Vitakuwa bien. Siwezi nikasema saa hizi, juu nikisema saa hizi nitakuja piga show siku fulani, siku fulani nitakuwa nadanganya.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi bana nikushukuru sana kwa muda wako ndugu yangu. Karibu sana Tanzania, karibu sana tena AyoTV.
Pia mimi ya, pia na mimi nashukuru zaidi.
Yeah.
Ya, pamoja sana.
Cheers.